Sasa hivi karibuni ambaye mwenye taji lake la Tanzanian Sweetheart Hamisa Mobetto amemtambulisha mpenzi wake rasmi kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakiongea, oh, kila mtu anaongea la kwake, of course it's none of your business. Lakini kwenye DADAZ tunauliza kwamba ni muda gani sahihi wa kumtambulisha mpenzi wako mpya baada ya kuachana na mwingine? Yaani ukishaachana na mtu wako, ex wako, ni muda gani sahihi kumtambulisha mpenzi wako mpya kwenye public? Yani, should you do it upesi upesi au you take your time? Yani yeye aliona kwamba it's the right time kwa muda ule, kwa muda huu sahihi kumtambulisha kwenye public. Tunakuuliza wewe, jamani, tukiachana na watu wetu, you think tuchukue muda gani kukaa mpaka kumtambulisha huyu mpya kwenye public?
Mimi kwa upande wangu Boke, naona nategemea tu na hulka ya mtu mwenyewe, roho yake ipo vipi, muonekano wake wa kutaka mambo yake hadharani upo vipi. Haina muda maalum. Kwa upande wangu mimi binafsi siwezi kuachana na mtu wangu alafu katika muda mfupi tu nikajikuta tayari na mahusiano na mtu mwingine, nikaanza kuweka public kwenye mitandao ya kijamii, ikaonekana sasa hivi niko na huyu. Mwisho wa siku watu watatafsiri vingine tofauti, kwamba ulikuwa naye before toka hapo, kwa hiyo ndio maana ukaona bora uachike huku ili umove sehemu nyingine. Ushanaelewa mwingine yule mwanaume anaweza kutafsiri kumbe ulikuwa unajifanya mimi unanipenda sana, kumbe ulikuwa na bwanako tayari, ulikuwa unatafuta vijisababu tuachane ili mradi tu uanze mahusiano mapya na mtu mwingine. Kwa hiyo inategemea hivyo. Mwingine kumbe labda ulikuwa hauna ule mtu mwanzo, lakini baadaye kwa hasira tu bora nianzishe mahusiano mapya ya hasira kwa sababu nimeachana na huyu mtu, ngoja nimkomoe, nimkomeshe kwamba usifikiri kama ukiona wewe cha nini wenzao wanasema utakipata lini, basi ngoja nikuonyeshe.
Yes.
Unaanzisha mahusiano mapya, mapicha picha kibao, ma Insta, ma social media huko Facebook, sio za kumwaga. Mwisho wako unadhani labda unamkomesha,
Tabu.
Pambe pambe.
unamrusha roho. Unaona unamrusha roho yule bwana kwamba akuone kwamba na wewe pia mtu katika watu na unaonekana umependwa vile vile. Kwa hiyo nategemea hivyo. Ila mimi binafsi waga nachelewa sana kutambulisha mahusiano mapya. Ushanieleza nikakaa tu muda mrefu sana, hata hiyo siku ambayo nikiamua kupost ile picha basi sionyeshi kwamba huyu ni mtu wangu. Kuna picha ile ambazo unaweza ukarusha picha na mwanaume mtu asijue kwamba boyfriend wako.
Yes, ukaonyesha kwa mikao fulani vitu yani au kikucha.
Kuna pozi zile za yes, pozi za kawaida tu zile. Ushanielewa eh? Kwa hiyo iko hivyo kwa
Basi Dela,
Warere.
upande wangu.
how long do you think ni appropriate ukiachana na mtu kumwonyesha mtu mpya?
Mtu mpya inategemea kusema za ukweli, ulikuwa naye vipi, mmeachana kivipi, na pia yule mtu yuko vipi, kwa sababu kuna watu wengine hawako kabisa kwenye social media, hawapo kwenye hii hype, yani hawana hata muda wa social media. Kwa hiyo wewe kuanza kumintroduce kwenye social media inachukua muda mpaka yeye akaja kuaccept umrushe kwenye social media. Kwa hiyo mimi hapa inategemea na huyo mtu. Basic, mimi I don't mind, like sio lazima. Mimi kwa kweli sipendi kuonyesha kwanza watu wangu kwenye social media, yani kumweka hadharani
Labda hata kwa marafiki zako nini. So not necessarily kwenye social media, hata kwa marafiki zako na nini.
kwa marafiki zangu,
Yeah, yani kwa public kuonekana naye na nini, kutoka naye.
kwa sababu atakuwa mtu wangu, yani public, kwa sababu naonekana.
Hiyo ndio uliniambia mbona mapema.
Yeah, nimekuambia mapema because wewe ni mtu wangu wa karibu, tunakutana kila saa. Yani it's inevitable mimi naweza kukaa, tunakula sehemu pale, tunaenda kula sehemu zetu.
Yeah, so we make stories and all that.
Yeah, utakuja, atakuja pale utamuona.
Yes.
So au atakuja atanichukua kutoka kazini, kwa hiyo utamuona, utamuuliza huyu ni nani. So kwa nini nikufiche?
Yeah.
But kuchukua kama ile kwenda kwa wazazi au vitu kama hivyo hiyo naona ni topic nyingine, lakini kama ni marafiki tu, mimi naona hata muda wowote, hata kama wiki tu nimeshakutana naye fresh. Si marafiki zangu
We mama.
Skola.
anaelewa. Sasa kama akitaka kunijudge mimi eti mimi na tabia mbaya au nabadilisha haraka nini, that's huyo ni opinion yake mwenyewe, kwa sababu huwezi
Ni nani yake?
Thank you.
kujua bahati yangu. Mimi nimetoka kwenye relationship
Mwenzangu.
Ni kweli.
vup vup, eti nimepata mtu mwingine.
Ni kweli ukapata mwingine.
Nyota nyingine imeng'aa.
Hapa tu Skola, hapa tujaji mtu kwamba ukitoka kwenye mahusiano, hiyo ni topic nyingine altogether, kwamba ukitoka kwenye mahusiano ghafla.
Jamani, sana fine. Sasa tunajua watu ndo wanavyokujaji hivyo.
I know, I know, I know, I know, I'm saying kwamba ghafla tumeenda kwenye mahusiano mengine, ni wewe unavyoweza kudeal hivyo vitu, lakini nasema kwamba how long should it be, kwamba uchukue muda gani kwamba kuanza kumuonyesha public, yani umeachana na huyu mtu ambaye watu walikuwa wanajua uko naye labda kwa kipindi fulani, and then umepata mwingine kumuonyesha, kuanza kutoka naye, kuonyesha my affections, labda ndo kupost picha au nini, marafiki na nini.
Kibaya kuhusu mimi sijai posti mwanaume actually. Yani naposti wangapi? No, just kidding. Sijawahi. Yani nakumbuka niliwahi kupost mwanaume ambaye nilikuwa naye, ambaye nilikuwa nasema tulikuwa tunaenda kwenye Ndoa ndo ambaye nakumbuka niliposti tulinunuaga viatu sare, alafu kuna siku niliposti saa, kuna siku akanipeleka hospitali. That's how I always do. Sijawahi nikachukua kabisa hivi anafanana hivi, ni mrefu ni mfupi, kavaa jeans, kavaa cadet. Never ever on earth. Kwa hiyo mimi kwa marafiki zangu I have only one friend, kila siku namzungumziaga hapa. Mimi hata nikiachana na mwanaume leo nikipata mwingine kesho yake mimi namwambia shoga yangu moja mbili tatu, ehe, hivyo ndivyo nilivyo kwamba naweza nikamwambia, lakini kwa watu labda baadaye ukijua sawa.
Ukimwona yeye kapost mwanamke wake fast fast utajisikiaje?
It doesn't matter with me.
It doesn't matter.
Kwa sababu mimi mpaka naachana na mwanaume nime fight to the maximum. Mimi napiga simu. Yaani mpaka aniambie I yani amesha it's fine.
Kwa hata akipost kwa mfano mmekaa miaka 2 alafu kamuona hapo hapo baada ya 2 weeks au 1 week anapost mwanamke mwingine, yuko na mwanamke mwingine.
Mimi niko hivi Dela. Mimi nikishasema it's no, yani it's okay with me.
Hapo mkali zaidi yangu, utajisikiaje?
Yani mimi nikishasema basi ni basi.
Inauma hiyo.
Yani nikishasema nimefunga hesabu.
Kwa kweli
Yani ni basi. Kama mtu ana ile hulka ya show off, kama una hulka ya kuposti everything kwenye masuala yako ya mahusiano, ukiposti mimi sitakushangaa kwa sababu ni tabia, ni namna mtu alivyo. Kuna mwingine anaposti kumrusha roho mwanaume alomwacha ama girlfriend alomwacha. Huwezi jua kafight kiasi gani mpaka alitaka urudi haujarudi, umeenda umeenda. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna ambao anaposti kuweza kukomoa. Mimi hata siku mbili kaona kapata mtu kama ulinikera, naweka tu hapo uone bwana wewe uliona wa nini, wapo wanajiuliza utapata nini.
Yes.
Kwa hiyo inategemeana na hulka pia.
Yes, kuna ile kwamba ya unataka kumwonyesha kwenye public ili kumuumiza roho yule ex wako, labda ndio hiyo aone kwamba okay sawa tumeachana, lakini don't think kwamba siwezi I can get another you in a minute. Unajua Beyonce alisema to the left kwamba jua kwamba dakika moja nikigeuka hivi tu kuna mwingine, kuna wengine wako kibao wanatafuta nafasi hapo, yani ma application nayo haya, kwa hiyo usinizingue wala nini.
Yeah. Yeah. Usizingue mzee baba.
Kwa hiyo ni kuna ile kwamba yes, kuna ile kwamba namposti huyu mtu au labda nataka nionekane naye in public, labda nipite mbele ya marafiki zako au nipite mbele ya watu ambao najua wanakujua wewe, ili upate taarifa, bwana huyu ana tayari, yani mtu wako kashapata mtu mwingine, whether kwa mwanamke na mwanaume. Lakini I always say kwamba that inaonyesha kwamba wewe mwenyewe kwamba hauko over yule mtu, kwa sababu yule mtu anakudetect wewe kitu gani cha kufanya, kwamba nimuonyeshe. Kwa hiyo bado yuko kwenye akili yako, umeelewa? Unataka kumuonyesha, lakini kama ni wewe unajua, unaona kabisa I've moved on na mtu mwingine, nataka kutengeneza mahusiano yangu mazuri, I think the first priority inatakiwa iwe kwamba nitengeneze hii foundation ya hii relationship kwanza kabla sijatoka nje kwa watu, kwa sababu watu bwana watu wakishaanza, yani watu wanaanza maneno, watu wanaanza mambo kibao to a point where hata yani unajuta, yani nataka kwa nini nilimuonyesha kwenye public.
Yeah, kwanza then baadaye hujatoa kwa watu wakaona.
Kwa hiyo yani hiyo ndio mimi kwa upande wangu nitachukua muda kidogo kumuonyesha, kwa sababu mimi
mpaka muwe solid kwenye relationship.
I'm a very cautious person.
Yeah.
Kwa hiyo I will take time.
Sema sio mtu wa kuposti Boke.
Ah, mimi post is post, nasema tu public kwamba kwa, yes.
Introducing to kwa watu wajue kwamba Boke anamdate huyu mtu.
Nitachukua muda kidogo kwamba ni let's build a solid thing, kwamba hata kama if I go with you out kwenye public, kwamba najua kabisa mahusiano yetu yako solid kiasi hiki.
Yeah, at least to take muda kwa sababu unajua kuna yule mtu ambaye anakuja tu labda alikuwa anakusaka Boke, alikuwa anafukuzia siku nyingi kwa sababu anakuona kwenye TV, anakuja tu kwa dakika mbili na sisi roho zetu zilivyokuwa, yani labda unafunguka haraka haraka, he,
Yes.
Ah.
unamposti baada ya muda kumbe alikuwa anakuja kutesti zali, Boke mwenyewe kumbe huyu.
Na kuna
Kwa hiyo nadhani pia hiyo, yes, hata kama ni kitaani kwako unaweza kaa kuna mtu alikuwa anakufukuzia muda mrefu, umeelewa?
Kweli.
Akishaona umeachana na mtu ndo anakuja haraka nyida anakupenda, ni wewe utampokea kwa sababu anaona kuna gap. So ukishaanza kujishaua naye, kumbe mzee baba alikuwa anafanyaje? Alikuwa anapita zake. So hiyo inakuwa ni kaaibu
Lakini unajua
kuna kauli inasema Skola, Na kuna kauli inasema sikuambiwa yupo, niliambiwa wapo.
na kafedheha fulani hivi.
Ah.
hatujaelewa hapo mwanzo.
Ndo wapi?
Yes, yeah, umetupoteza.
Yaani sisi hapa tuliambiwa, hatukuambiwa yupo, tuliambiwa wapo.
Wanaume hao
Ah.
Eh. Lakini unajua pia ni maamuzi ya mtu.
Ah, wapo wengi tu.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaamua kwamba mimi nitamposti baada ya siku moja, mimi nitamposti baada ya au nitafanya baada ya siku ngapi, it's really mtu decision. Na hapa tunaongelea kwamba sisi tutafanyaje, yani kwa upande wetu sisi how tuna handle hiyo situation, si ndio? At the end of the day kila mtu anafanya kile ambacho anaona kwake ni best.
Yeah. Anachotaka, na kuna ile anafanya tu kumkomoa.
Yes.
Si ajabu mimi naweza nikachukua kijana wangu huko nikaposti, nimemdownload kwenye mtandao maskini.
Mwenzangu hata Bluetooth humjui.
Na posti tu. Roho ikuume bwana, wewe umeniacha.
Au namtafuta ndugu yangu hata hajawahi kumuona katika familia yetu, hamjui.
Alafu namposti hapo.
Kaka yangu labda namweka.
Bila caption.
Naandika hapo new buy in town.
Aweke hata bila caption, watu wape
New buy. No, lakini kuna
Fumbo tu watu waweke wenyewe caption.
picha. Wape picha, watatafuta caption.
Ah.
mimi wakati mmoja bwana nilikuwa niko zangu tushaamua, nimeamua. So nikachukua nikaposti simu zangu, nikaandika bye, nikachukua magari yangu nikaandika baby, alafu nikaandika gari nyingine hubby. Nimemaliza because unakaa nimposti nani?
Ndo hivyo, ndo hivyo.
So sometimes naweza kufanya vitu kama hivyo, mtu anajiuliza, yeye atakuwa amenunua baby kanu. Kumbe hamna, nimeamua tu mwenyewe. So yeah.
Yeah.